Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Golikipa wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Djigui Diarra amemshukuru CEO wa Wasafi Diamond Platnumz juu ya heshima ambayo Diamond alimpa baada ya kumwahidi kumpa zawadi, na kweli Djigui Diarra ameipokea zawadi yake leo kutoka kwa Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa official wa Instagram wa Djigui Diarra ameandika hayo baada ya kupewa zawadi hiyo na Diamond Platnumz, lakini pia kumshukuru kuhusu maneno yote ambayo alimwandikia kwenye mitandao ya kijamii. Tunajua Yanga wametua hapa jana usiku wakitokea kule Algeria ambako walienda kucheza mchezo wao wa marudiano ya fainali ya CAF Confederation Cup ambako Dar es Salaam Young Africans waliibuka washindi wa mechi hiyo, lakini wale USM Alger walipewa kombe kutokana na sheria zilizopo za CAF juu ya mashindano haya. Sasa Djigui Diarra baada ya kupewa tuzo hiyo na Diamond Platnumz leo katika ofisi za Wasafi amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kumshukuru Diamond Platnumz kwa kuwa amesema kwamba Diamond amempa heshima kubwa sana katika hichi ambacho alikifanya kwa ajili yake. Of course Djigui aliibuka mshindi wa man of the match katika mchezo ambao alicheza huko Algeria, na kwa kweli alistahili kuchukua tuzo hiyo kwa sababu tuliona sote saves alizofanya Djigui Diarra, ikiwemo kuokoa penalty, lakini pia kuna mipira mingi ya hatari ambayo ilipigwa katika lango la Dar es Salaam Young Africans na golikipa huyu Djigui Diarra aliweza kuiokoa. Sasa Diamond Platnumz alikuwa anafuatilia mechi live siku ile na tuliona yote ambayo aliandika kwenye mitandao kumhusu Djigui Diarra, lakini pia kuwapongeza Yanga, kumpongeza Fiston Kalala Mayele, na aliahidi kwamba Djigui Diarra anapotua katika ardhi ya Tanzania atampa zawadi, ambapo siku ya leo picha zinasambaa mitandaoni zikimuonyesha Djigui Diarra akikabidhiwa madola na Diamond Platnumz, pesa ambazo zinakadiriwa kuwa kama milioni 10 ambayo amepewa katika dola, yani ni kama dola 4,000 na hivi ndio pesa ambazo Diamond Platnumz alimkabidhi Djigui Diarra, golikipa wa Dar es Salaam Young Africans, ikiwa kama kumpa pongezi katika kazi ambayo alifanya katika mchezo huu wa marudiano kati ya Yanga na USM Alger. Sasa baada ya kupewa hivyo, Djigui Diarra naye ameona isiwe mbaya aweze kumshukuru Diamond Platnumz kupitia mitandao ya kijamii kama vile Diamond alivyomsupport siku zote. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Djigui Diarra ameandika huku akiwa ameposti picha ambayo yuko yeye na Diamond Platnumz, akiwa anamuonesha Diamond Platnumz tuzo ambayo alikuja ameileta huko Algeria. Aliandika hivi Djigui Diarra: asante sana kakangu Diamond Platnumz kwa heshima na mapokezi, na kushukuru sana kwa kuniona na kunipa zawadi ya kipekee. Hivyo ndivyo alivyoandika Djigui Diarra kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hapa amemtag Diamond Platnumz mwenyewe na kumshukuru kama hivyo, na nadhani ameshukuru kwa sababu amepewa milioni 10 na Diamond Platnumz ikiwa kama pongezi katika kazi ambayo Djigui Diarra ameifanya katika mechi hizi za michuano ya CAF Confederation Cup finali awamu ya pili ambayo Yanga Africa waliibuka washindi wa bao 1-0 dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo hiyo ni kutoka kwenye page ya goalkeeper wa Dar es Salaam Young Africans Djigui Diarra akimshukuru Diamond Platnumz juu ya support ambayo Diamond amemuonesha, na of course Diamond ameonesha kabisa kwelikweli kwamba anaipenda Dar es Salaam Young Africans katika hili, kwa kuwa tumemwona mara kwa mara akipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tangu finali hizi zimeisha, Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kuposti posti mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram za kuipongeza taasisi ya Dar es Salaam Young Africans. Nadhani mapema tena leo hii ameposti medali ambayo alikuwa anavishwa na rais wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said. Lakini pia hapa kuna posti nyingine ambayo aliweka Diamond Platnumz akimpongeza pia Fiston Kalala Mayele kwa kuchukua Golden Boot kule Algeria katika michuano hii ya CAF Confederation Cup. So hiyo ni kutoka kwenye page ya Djigui Diarra pamoja na Diamond Platnumz. Djigui Diarra anamshukuru sana Diamond Platnumz, lakini pia Diamond anaipongeza sana Dar es Salaam Young Africans pamoja na Djigui Diarra na wachezaji wengine wote katika nguvu alionyesha katika michuano hii ya kimataifa. Ni kuombe endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu, tuendelee kupatia taarifa mbalimbali juu ya yote ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.